Moja kwa moja basi tuingia kwenye mafunzo yetu, mpendwa msikilizaji, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba umekuwa pamoja nasi kwa muda. Tuelekea ukingoni mwa mafunzo haya, na utakumbuka kwamba tulianza hapo nyuma na nimekuwa nikikujuza kwamba ni kuhusiana na vitu ambavyo ukizingatia zaidi utakuwa na that strong romantic relationship. Strong romantic relationship ni ule uhusiano ambao basi unakuwa wa kindani, mnafika mahali you feel each other, mnafika mahali mnafurahiana, mnafika mahali hapo ndipo Biblia inasema kwamba unafurahia mke wa ujana wako, unafurahia mme wa ujana wako. Ndio haya maandiko. Kwa hiyo basi ndio haya basi tuangazia, mpendwa msikilizaji, usiku wa leo ili kupata kujua mengi zaidi. Na recap kwa leo basi ruhusu nisirejelee pale kwenye recap, tumegusia gusia sana. Lakini basi kama ulipitwa na kipindi kilichopita, make a follow up ya kwenda pale kwenye mtandao, enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, Victor Mandala Strong Romantic Relationship SNL. Kwa hivyo andika tu Victor Mandala Strong Romantic Relationship. Kama basi ni part 1, part 2, part 3, part 4, bila shaka utazipata pale na utapata kujua mengi zaidi yale ambayo tuliweza kujifunza. Kwa hivyo jipe recap pale ili basi tuokoe muda zaidi. Kwa hivyo basi maybe next time tukiingia katika ile final episode tutafanya recap ya zote, natumai itakuwa vema zaidi, au sio? Lakini basi tunapoendelea pale, mpendwa msikilizaji, wajua kwamba katika ndoa, unapoingia katika ndoa ni pahala ambapo unaweza ukafurahia sana kuwa katika hiyo ndoa, ama pia inaweza ikakuumiza zaidi hiyo ndoa. Ni wengi hata huduma ilikufa, huduma ministry ilienda hivyo. Kisa na maana ni kwa sababu waliingia kwenye ndoa na wakajipata pahali pabaya. Na vile vile pia kuna wengine ambao waliingia kwenye ndoa na hata wakakuwa maskini, wakaishiwa kwa sababu ya ndoa. Ndoa inaweza ikakufanya upande juu ama urudi chini, iwe kiokovu ama kwa njia yoyote ile. Ndoa inaweza ikakuathiri kwa njia moja au nyingine. Ndiposa basi usiku wa leo, mpendwa msikilizaji, nikaona hizi tupate kuendeleza mada hii ambayo tulianzisha vyema pale, na tumejifunza vipengee kadha wa kadha kuhusiana na kufanya kazi pamoja na kadhalika. Nilisema kwamba sitaki kurudi kwenye recap kwa kirefu pale, ila tu ningependa basi tupate kuendelea pale zaidi, tupate kujua je, yepi ambayo labda nikigusia tu moja pale ya pale nyuma kidogo pia ni kwamba we need katika ndoa tunahitaji ili tuwe na hiyo strong romantic relationship, ni kwamba we need to appreciate each other. Do you know, wakati mke wako amekupikia chakula vizuri, amekuandalia mankuli vizuri, yafaa ufike mahali umwambie asante. And you know, especially upande wa kina dada wanapenda such a word. Unapomwambia asante, number one, haitakuwa ni asante tu ya hiyo, anaipokea kwa kindani. Do you know, kusema tu asante kwa mke wako inaweza fanya awaze vitu vingi sana. Aone number one, mme wangu ameridhika nami. Kwa hivyo wakati unapopika chakula kimekuridhisha, anaona mme wangu ametosheka na mimi. Yani mpaka hivyo, ili basi ichangie katika strong romantic relationship ni kwamba anaweza fika tu mahali kwa sababu umemwambia asante kwa chakula ambacho amepika, anaona mme wangu ananiesha, hawezi akahanya. Anatosheka na mimi, ameridhika na mimi, ashafika kwa sababu ako na mimi. Hiyo basi ni point. Na sasa hizo umesema asante kwa sababu ya chakula chenye amepika, na chakula chenyewe ni wewe ndio umenunua, lakini umemwambia asante kwa sababu amekipika kwa, unajua kuna chakula kimepika tu kwa, kimepikwa na upendo mwingi, una feel tu na kisikia tukiwa na utamu, lakini kile kimepikwa na chuki chuki tu hivi na maneno maneno tu hivi, kuna utamu fulani akina. Okay. Victor sikupati, sawa. Kwa hivyo unapoona tu mtu amesema asante peke yake, it means a lot. Kwa hivyo kwako wewe ambaye hupendi kusema asante, hey my friend, kuna mambo mengi ambayo yanakupita kwa sababu kusema tu kula asante, number one, ana feel mume wangu ananipenda, mume wangu anani appreciate, mume wangu ametosheka na mimi. Naam, jambo la pili, kwa kumwambia tu asante, waona umemwambia tu asante kawaida, asante, ni kwamba kumbe mume wangu anafika mahali anasema kumbe mume wangu anatambua jitihada na juhudi ambazo mimi nawekeza na ama natumia kuhakikisha kwamba nimemtosheleza. Kwa hivyo unapofanya hivyo, ukimwambia asante, she will do more research. Kama ni research alifanya, kuna wale wake ambao labda ni housewives ambao wanafika mahali wanasema tumekuwa tukipika hivi. Kwa hivyo anafikiria kuhusu the new recipe, na of late unapata katika mtandao kuna recipe nyingi, anaweza akakuandalia chakula ambacho hujawahi kula na ni kitamu kweli. Kwa hivyo when you try something new, it brings that romance in your marriage. Wakati mnafika mahali kuna vitu ambavyo ukijaribu mbinu mpya ina utamu wa aina yake. Kwa hivyo sinapoongea kuhusu strong romantic relationship, unafika mahali, Kwa sababu umesema asanti, atafanya research more, anasema oh, kumbe si kazi bure. You can imagine mke wako amechukua muda wake wote, ameenda kwenye mtandao kutafuta recipe ya kupikia kitu fulani ambacho anajua unapenda, anapika. Unaenda kwa hoteli lakini yeye anapika na anataka ile ambayo iko updated. Kwa hivyo anakupikia kakitu, alafu kikuja unasema mama nani, chakula iko wapi? Analeta tu na alafu anakula, anasema haya sawa, wacha tulale. Tuombe tulale. Mnaomba mnalala. Na saizi anangojea tu ya asanti peke yake, asanti peke yake. Haumpatii asanti. Hiyo basi unapata kwamba hata mkitoka mwenda kitandani, ana feel kuna kitu hakiko. Anashindwa, yani hii kazi nimefanya, hukumwambia afanye, lakini anajiuliza hii kazi nimefanya yote, yani ilikuwa bure tu. Yani huyu mwanaume hawezi ona. To next time akifika mahali kwingine hashughulikii, hata kushughulikia upate kitu cha maana. Na ujue sasa ukimwambia tu asante, hata feel ameridhika ndani mwake, na akisharidhika ndani mwake, hata mkienda bedroom mtakuwa na furaha sana. Mtakuwa mko sawa, maana kila mmoja ana feel ako hai, ako sawa, ako sawa. Kwa hivyo si niruhusu niseme hayo, maana saa yangu inaniruhusu, amen. Kwa hivyo basi, ambapo huwa nasema ni PG. Kwa hivyo basi unapoangalia naongea kuhusu strong romantic relationship, si vitu zingine kubwa zaidi. Hizi vitu unaona vidogo vidogo ndio vinachangia. Unafika mahali watu wanafurahiana kwenye ndoa ama watu wanavumiliana kwenye ndoa. Kwa hivyo basi kumwambia tu asante peke yake. Mzee, nisikize kwa makini. Umeenda pale, mmehusika kwa tendo la ndoa, kama vile nilivyokujuza, unasikia yes, umeridhika. Unamwambia pia mama asante. Mwambie asante. Yes. Anasema, si ni haki yangu, si ni mke wangu. Biblia inasema kwamba tamaa yake kuwe kwangu na Si wote wanafurahia katika ndoa zao vile wewe umefurahia kwa yako. Kwa hiyo basi unapofika mahali mke wako amejitolea ni kwako tu. Kuna wengine ambao wako kwenye ndoa na ni kama ni contract wanafanya. Wengine wako kwenye ndoa na ni, mke aliolewa tu kwa sababu ya pesa kwa huyu mume, ama mume alimuoa tu kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo hawafurahiani, wapo tu kuzaa watoto na kuendelea. Kwa hivyo hawafurahiani. Kwa hivyo unapopata umepata mke ama mume ambaye mnafurahiana, mwambie asante. Mama, ni lini ulifika mahali wajua kwamba mzee, wewe ni housewife tuseme, natumia tu mfano, alafu mzee wako anaenda kazini, anaenda kule, anakutana na majaribu mengi, lakini baada ya majaribu hayo yote anarudi kwako, anasema I'll remain to be faithful. Uko na uhakika mpaka moyoni mwako unajua kwamba mzee wangu kuhanya hapana. Lakini ukweli ni kwamba majaribu anayapitia mengi, lakini ameyashinda. Amesema ni wewe na ni wewe. You can't even appreciate him for that. Sisemi kwamba, oh, si kwamba hiyo ni kitu ya kujivunia sana ati wewe mwanamume. You are supposed to do that of course. Lakini akishafanya hivyo, mbona usimwambie tu asante? Naam, unapomwambia asante itafunika vitu vingi na ndoa yako itakuwa so romantic, itakuwa tamu zaidi. Mwambie tu asante. Neno asante. Kuna visababu vingi naweza nikapeana mpaka kesho, lakini basi to cut the long story short ni kwamba make sure una appreciate your partner. Appreciate, iwe ni kwa vikubwa ama vidogo. Unajua kuna mtu mmoja niliona kibonzo kimoja wakionyeshana vile ambavyo unaona mwanaume ameenda amehustle, siongee kuhusu hustle, hiyo hustle ya kisiasa, lakini ameenda ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amevuta rukwama, ameenda ameendesha wheelbarrow, ameenda amefanya kazi za sulubu, amechoka, amesweta, amebeba mawe ya kujenga, ametokwa na jasho, amegongwa na vitu zingine, akipiga nyundo anakajigonga kidogo. Na baada ya kujigonga hivyo anatokea hivi, anakuja anakutana na dada ambaye basi kazi yake tu ni wewe hatushughuliki kama so and so, upate kujua kwamba watu wanaume wote ama wanadamu wote salary zao si same, maisha yao si sawa, hata kama walisoma pamoja, hata kama walipata grade same, kila mmoja ana vile ambavyo ana breakthrough yake. Kwa hivyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nipate kujuza hivi kwamba ni muhimu popote pale ulipo pate kutambua kwamba katika maisha haya ni vizuri ku appreciate mwenzako kwa kidogo au kikubwa, mwambie asante. Asante inaweza ikaleta mambo mengi. Kwa mfano, mzee wako amekuletea kile ambacho amekuletea ni surprise, na amekuja amekwambia oh hivi na hivi na amekuletea. Nakwambia ukimwambia asante, kuna uwezekano akakupa zaidi, kuna uwezekano akatamani kukuletea zawadi present kila siku. Maana tu umemwambia asante, kwa hivyo anaamua kukuletea zawadi kila siku.
ama surprise nearly kila siku. Kisa na maana tu ulimwambia asante. Ukimwambia asante anasikia yes. Kumbe si bure. Kwa hivyo please, na unapofanya hivyo, imagine umepelekea mke wako zawadi nyumbani. Amesema asante. Aliposema asante ukasikia kuridhika. Naye pia unamuona pia asante yenyewe ni genuine, kumaanisha kwamba naye pia ameridhika. Na anaporidhika hivyo basi inamaanisha kwamba hata mtakapomaliza chakula mkule mridhike hivyo, mkienda kule mnakoenda hamna kazi nyingi. Mmeridhika, mko sawa. Itakuwa ni jambo nzuri, itakuwa ni vema, itasaidia pakubwa kwa ajili ya kudumisha ama kutunza ndoa yenu, kuhakikisha kwamba mmekuwa na upendo mwingi, mmekuwa so romantic katika ndoa yenu, na itakuwa vema zaidi. Itasaidia. Ni vitu naona vidogo lakini vinachangia pakubwa. Kwa hiyo basi ni mengi naweza nikanena kuhusiana na kusema asante. Yapo mengi, lakini popote pale ulipo basi pata kutambua kwamba ni muhimu zaidi kusema asante. Mwambie asante kwa kidogo au kikubwa. Vile vile pia tunapozidi pale kwa pamoja, pia either way, awe ndugu anamwambia dada asante ama dada anamwambia ndugu asante, it is very important. Kwa hivyo appreciate your partner, mwambie asante. Jambo lingine ambalo basi na ni jambo nzito zaidi ambalo pia ni mojawapo mambo mazito pale kuhusiana na mambo ya ndoa yanayoleta either atengeneze ndoa iwe so romantic, iwe nzuri zaidi, ama yaharibu, ni jambo hili arguments. What arguments? Tofauti zinapoibuka, what do you normally do? Umefika mahali wewe uko na msimamo fulani, mchumba wako ama mke wako ako na msimamo fulani, sio mchumba, sasa tuongee kuhusu mke ama mme. Mme ako na msimamo fulani, mke ana msimamo fulani katika ndoa. Je, mnafika mahali mnatofautiana? Of course, kwa sababu una msimamo huu kwa sababu ya hivi na hivi, yeye ana msimamo ule kwa sababu ya vile na vile, na kila mmoja ana make sense, lakini mmetofautiana na mmeargue kabisa, hamja agree. Amefika mahali mme amefanya kitu ambacho umekasirika, mke amefanya kitu ambacho umekasirika, unashindwa, ai, kwa nini? Why on earth? Why? Kwa hivyo una maswali kama hayo, unajiuliza kwa nini amenifanyia hivi? Unasikia ghadhabika, kasirika ndani mwako. Yaani unaenda kazini na mlikuwa mmeagree hivi na hivi na hajafanya kile ambacho mliagree afanye, na saizi unaenda kazini, kumaanisha kwamba in case mtafanya vile ambavyo mfanye, utachelewa. Kwa hivyo umechelewa just because of him or because of her. Kwa hivyo umekasirika, nasikia kummeza. Lakini licha hayo yote, swali ambalo nauliza tu pale, how do you resolve or resolve your arguments? La muhimu pale basi katika kule kusuluhisha arguments zinapotokea, jambo la muhimu zaidi pale ni kwamba twastahili ama unastahili kuhakikisha kwamba zinapotokea you resolve them as quick as possible. I know wakati mimi na watu mnatofautiana, mnavurugana, huyu ana msimamo huyu ana msimamo ule, na mnakasirikiana vizuri, lakini licha hayo yote, you need to solve your issues as quick as possible. Na napoguzia hiyo swala, mpendwa msikilizaji, nikukumbushe hivi kwamba kwa yule ambaye unatizama kwenye YouTube ama yule ambaye unasikiza kwenye radio, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube ndio usipitwe na jambo lolote. Tafuta tu Victor Mandala, alafu andike pale SNL, alafu uongezee jambo lingine strong romantic relationship. Kwa kifupi, nafikiri hiyo ndio fupi. Tabia zitakazoweza kuongeza masuala, mahaba katika ndoa, lakini andika tu kwa kifupi strong romantic relationship, ambapo ukiandika tu pale Victor Mandala space SNL space strong romantic relationship, moja kwa moja utapata video, na video ikija pale chini ya video hii ambayo basi utaipata pale, utapata tuko na part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 kuendelea. Unapata kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, alafu kando yake kuna notification bell. Click hivyo utakuwa umesha subscribe ndani. Alafu moja kwa moja ukisha click hivyo, na kama umefinya subscribe ukaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, alafu inakusaidia kivipi? Unapofanya hivyo usha subscribe, tuwe marafiki kwenye YouTube. Alafu kama hiyo kuwa marafiki inasaidia kwamba kuna viji mambo, vihimizo na kadhalika. Kuna videos nyingi katika channel hii ya Victor Mandala, na kwa sababu kuna videos nyingi, ile latest kuipata kuna uwezekano ikawa ni kibarua. Kwa hivyo basi ukisha subscribe, wakati ambapo na upload anything inakutumia moja kwa moja kwenye YouTube, kwenye Gmail account yako yenye imepeana pale. Inapokutumia pale kwenye Gmail account, inamaanisha kwamba baada ya kutuma pale, inatuma pale topic na vile vile kile ambacho nimeupload. Kwa hivyo kile ambacho nafanya, una click tu kwa link ya kile ambacho nimeupload. Link tu iko pale. Hiyo link itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye YouTube penye video hiyo ipo. Na hata kama ni 2, 3, 4, 5 utafanya kwa wakati wako, nitasaidia zaidi. Kwa hivyo inarahisisha mambo hapo. Kwa hivyo pote pale ulipo, make sure umesubscribe ili usiachwe nyuma. Nimesema hivi, chini ya video hii una subscribe, kuna neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, weke mpaka password ya Gmail account yako. Then ukishafinya hivyo, kando yake hapa kuna notification bell. Kwa hiyo basi make sure una click notification bell ili tukunotify wakati ambapo tuna upload anything new kwa mtandao huu. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja kwenye kipindi usiku wa leo. Kwa hiyo basi katika kipengele hichi ambacho tumejifunza pale, mpendwa msikilizaji, tulikuwa tunasema sana hivi kwamba you need to resolve your argument the same day. Mkitofautiana usiache ifike kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo. No, suluhisha hizo tofauti zinapoibuka hivi. Kuwa kwanza kusuluhisha. Enda pale, fanya hivi, suluhisheni, ongeeni. Kutofautiana wakati mwingine ndio kuelewana. Fika mahali mwambie, no sweetie, nilitaka kufanya hivi na hivi na hivi kwa sababu ya ABCD. Naye akwambia hapana, hapana, ni hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Mkiangalia vizuri, mkaa chini vizuri, ukiwa sober naye akuwe sober, mnapata kutambua kwamba kuna mmoja ambaye huenda na make sense kuliko mwingine. Ama wakati mwingine pia labda nyote mkiwa flat, nyote mna make sense kisawa. Unafika mahali ambapo basi mmoja itabidi a give in. Alafu akisha give in, you solve the issue, mmalizane. Umwambie mwenye anaona kabisa amekosea mwenzake, amwambie, oh so and so, pole, I didn't know I'm doing this. I didn't know when I'm doing this I'm hurting you. Kwa hivyo basi mnaongea tu kiwaziwazi, then maisha inaendelea. Lakini imagine, number one, mnapoenda kulala kabla msolve issues zenu, number one, kwa tendo la ndoa kuna uwezekano hamtaelewana vizuri. Maana especially na upande wa ladies, kwa sababu mtu mmoja alitumia mfano huu na niruhusu niseme, hao ni kama jiko na wandugu ni kama gas. Kwa hiyo basi mtu ambaye ni kama jiko, kitambo sasa wake hakuna. Kitambo jiko liwake hapo itakuwa ni matatizo. Wakati ambapo imagine unachukua makaa ambayo imemwagwa maji, unaweka kwa jiko, alafu baada ya kuweka kwa jiko unataka baada ya kuweka pale kwa jiko liweze kuwaka kwa haraka, hamna. In fact linaweza kosa kuwaka, ungojee kesho yake mweke makaa hayo kwa jiko kwa jua ikauke ndio muweze kuwasha jiko. Kwa hiyo basi nasema vipi, namaanisha yepi ninaposema haya yote, mpendwa msikilizaji? Kwamba popote pale ulipo ni vema katika swala kama hili to solve issues zetu haraka iwezekanavyo. Number 2, unajua tunapo solve tukienda pale itakuwa so romantic, mambo itakuwa sawa. Number 2, Biblia inasema kwamba where there is unity God commands a blessing. So you can imagine wakati mnaingia kitandani mmetofautiana. Na jambo la pili ni kwamba blessing haijakuwa commanded kwenu, kumaanisha kwamba hamna kakitu. Mkikosa pesa, do you know marriages nyingi zimeharibika sana kwa sababu ya pesa. Na kwa hivyo basi tunapokosana na tuingie kitandani hatujakubaliana, basi itafika mahala ambapo ndoa zetu zitaingiliwa. Kwa kivipi? Kwa sababu hata kuwa na pesa, kwa sababu tumeng'ang'ana, tumesumbuana. Wakati Mungu anataka kutuletea baraka, tumetofautiana, kila mmoja ako huko, kila mmoja amelala bedroom yake. Basi hapo ndio tatizo linaanzia. Kwa hivyo basi popote pale ulipo ni vema tuweze kusuluhisha mambo the same day. And you know what? The third thing that may happen, especially men, when they are in need of tendo lao la ndoa, haki yao ya ndoa. Wacha niruhusu nitumie hiyo word, eh? It sounds, lakini wakati wamefika mahali wanahitaji tendo la ndoa, anaweza kuenda to any extent. Shetani anamwambia, umeoa mke hapo na akusaidii, si uende kumja kazi, enda kwa yule jirani, enda. Na anaposikia hivyo, asipokuwa na msimamo thabiti katika ndoa yake, katika wokovu wake haswa, mara nyingi atajipata ameponyoka na ameenda hivyo. Na akienda hivyo basi anajiingiza kwa usherati, maroho za usherati zinamuingia, alafu mwisho wake hiyo ndoa haitakuwepo, romance yenu imeishia hapo, na hivyo basi kuna kwisha hivyo. Na ni kitu kidogo tu, lakini ndio hicho kimeaffect ndoa yako kwa ujumla. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, na kujuza hivi, unapata kwamba labda tunazungumzia kwa kirefu, lakini nataka upate kuelewa kwamba jambo la muhimu pale mojawapo ni kwamba you need to resolve your arguments the very day. Mkitofautiana leo, unless kama mlitofautiana usiku, labda mkienda kulala maybe, lakini hamna excuse yoyote. Endeni kitandani muongee, msuluhishe, ili Mungu anapozuru watu akibariki, usipitwe na lolote. Kwa hivyo basi popote pale ulipo ni vema tujifunze jambo hili ambalo ni muhimu sana, kwamba you resolve your arguments immediately, na resolve issues zenu hapo kwa hapo. Sijui niendelee ama nifike pale, naona kwa ajili ya muda, ikiwa basi muda wetu wasonga vizuri, lakini tumejifunza pale jambo moja pale kuhusiana kwa appreciate hata kwa vitu vidogo, na vile vile pia jambo lingine ambalo tumejifunza leo ni kwamba you need to resolve your arguments immediately. You know, Mimi mwenyewe kibinafsi hakuna kitu hunifurahisha wakati ambapo labda hatujatofautiana mke wangu, tuko sawa, kama kulikuwa na issue tumesolve, tunaongea kwa pamoja vizuri. That thing makes me happy. Tunasikia kwamba tuko sawa, tunaenenda kwa pamoja vizuri. Lakini wakati unapofika mahala ambapo labda tumetofautiana kwa jambo fulani na hatujasuluhisha, inaniuma. Nahitaji kusuluhisha immediately. Amwita hakwendi hivi vizuri. Vipi? Hapana, hata Mungu afurahishi na hivi. Alafu tunaanza, namwambia hapa na hapa, na ananiambia hapa na hapa, then we solve, na maisha inakuwa tamu, tunaendelea, tunaanza kucheka tena pamoja, kwa sababu we need to laugh together. Kuna kipengele ambacho basi nitakuwa nakujuza kuhusiana na kucheka pamoja, sio nikujuza. Yes, we need to laugh together, tucheke tu kwa pamoja. Yani unakuwa mtu akufanya mke wako anacheka, mume wako anacheka, yani anakuwa na furaha. Wakati mna furaha hivyo, the joy of the Lord is our strength. You can imagine. Now what about na sisi tukiwa na furaha? Okay, wacha niachie hapo tusiingie kindani zaidi, mpendwa msikilizaji. Lakini basi katika hayo yote, resolve your arguments immediately. Ukisubiri basi huenda kukaribika zaidi. Wacha niachie pale. Next time nafikiria Mungu akitujalia, huenda tukaingia katika the final part ya mafunzo haya. Mungu akutende wema, na katika yote Mungu ni mwaminifu. Wacha tumtumainie kwa yote na azidi kushindania. Sijui kama una lolote la kuongezea, wahisi kwamba una lolote la kuongezea katika mafunzo haya, katika vipengee hivi. Mungu akujalia kutende wema. Feel free kutuma SMS yako kwa 011 008 9270 au kwenye Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Vile vile pia unaweza ukapiga simu hapa studioni live tuzidi kusemezana kwa pamoja. Na nikumbushe tu kwamba kwa yule ambaye anatizama pale kwamba make sure umesubscribe kwa channel hii, enda pale kwenye YouTube channel, tafuta Victor Mandala, kwa YouTube, iwe na simu, iwe na gadget yoyote, enda pale tafuta Victor Mandala, then kando yake andike SNL na vile vile pia andike pale mbele Strong Romantic Relationship. Alafu kisha andika hivyo, tuliza tu pale moja kwa moja, uta search. Kisha search itakuletea pale video hiyo, na ukishapata video hiyo, maana tuko na part 1, part 2, part 3, part 4, endelea pale na part 5 pia ndio hii, ambapo ukishapata jibu pale, kile ambacho utafanya chini ya video moja hapo na click hiyo video play, then chini yake utapata neno subscribe imeandikwa pale, click kwa hiyo neno subscribe, then click notification bell ambayo iko hapo kando, na bila shaka tutakuwa basi tumesubscribe ili upate kujuzwa. Na nikwambie hivi kwamba unapo click subscribe hapa chini na ikwambie sign in na Gmail account yako, naweka tu bla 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 gmail.com, then password yako confirm kwamba ni wewe, then baada ya pale bila shaka itakusaidia, itarahisisha mambo kwamba wakati ambapo utafika mahali tuna upload anything kwa YouTube inakunotify na inakuwa rahisi kwamba tutakutumia mpaka link, alafu lako tu ni click kwa hiyo link inakupeleka penye video ipo moja kwa moja. Kwa hiyo basi Mungu akutende wema unapozidi kusubscribe kwa channel hiyo, na itakuwa vema zaidi. Bila shaka basi tuzidi kwa pamoja. Nashukuru sana ninapoenenda kwa pamoja ni kwenye sehemu hiyo, and make sure umesubscribe pale, tuzidi kujuzana mengi zaidi, na Mungu wa mbinguni atakutenda wema. Ni tamanio langu kwamba ndoa zetu zipone, tuishi kwa umoja, tufurahie, tusifike mahali tuvumilie kaa kwa ndoa, bali tufurahie ndoa zetu na tuenende sawia na makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, basi wacha liwe ni tamanio lako. Kama ujumbe pia umekubariki, make sure umeshare. Ukishapata ujumbe huu, share, copy the link, share kwenye WhatsApp page, vile vile Facebook page na kadhalika, na ulike, share na weka comment yako chini ya video hii, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye sehemu hiyo, na natumai basi Mungu atazidi kuwa nawe. Amen. Asante. Make sure you subscribe, then share ujumbe huu. God bless you. Amen.